Tunaunga mkono kauli yetu ile ile iliyoongelewa na kamati ya utendaji kwamba hatutacheza mechi mpaka tupate ufafanuzi wa hizi hoja mbili: ni nani aliyosababisha mechi isichezwe, au bodi ya ligi mlalamikaji nani wanakwenda kuwalalamikia. Naomba nyinyi waandishi wa habari mwe mashahidi, umati uliozunguka nyuma yenu hao ni viongozi tu wa matawi, na kwa bahati nzuri katiba Yanga ina uwakilishi. Tungesema wanachama wote wa Dar es Salaam waje, ili eneo udogo lisingetosha. Hao ni wawakilishi wa matawi mbalimbali waliohudhuria kikao. Tuseme asitokee mwanachama yoyote au mpenzi yoyote akakata tiketi, mechi haipo. Lakini lingine tunatahadharisha vyombo vya usalama, kwa sababu huu unaonekana mchezo mchafu uliopangwa. Asije ikaonekana mtu kavaa jezi ya Yanga kwa sababu mwanachama wa Yanga. Wanachama wa Yanga hawatakuwepo wala wapenzi wa Yanga katika mechi hiyo inaongelewa hawatahusika. Na ulikuwa mikoani, msisumbuke kuja Dar es Salaam, msikate tiketi. Kwanza mjue pesa zenu mlizokata mwanzo zinaenda wapi, lazima tujue. Lakini pili, haya tukiacha yaendelee, vurugu zote za nchi huwa zinaanzia kwenye midomo ya watu. Ieleweke, mwaka huu mwezi wa 10 tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa serikali. Tunahitaji kupata madiwani, tunahitaji kupata wabunge na kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga wakite fikra zao na mawazo yao kuona katika maeneo yao husika nani anafaa kuwa diwani, nani anafaa kuwa mbunge, hatimaye tumpate rais wa nchi. Huu mjadala kwa kifupi nasema leo sasa tunafanya hitimisho. Asitokee mtu yoyote au msisikie kitu kwenye mitandao tukatupia hizi habari hazina mashiko, ni uzushi. Niwaombe basi ninyi waandishi, ili jambo mlifafanue, lakini pia na nyinyi mnapoambiwa jaribuni kuhoji, na bahati nzuri hizi hoja mbili hizi zitawagawia jaji mkazijenge hoja, tujue kwanza. Hata mtu anapoumwa unampeleka hospitali, daktari anapofanya uchunguzi, hatimaye anapata majibu kwamba mgonjwa wako anasumbuliwa na kitu fulani. Hata kama imekufa atasema kifo chake kimesababishwa na ugonjwa fulani. Lakini leo tunaambiwa uchunguzi, leo unaambia Yanga atacheza. Hii timu sio mali yao, hii Yanga ni klabu.